Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayyan. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatika ya man yaharu alfahma fi qudratik wa taslubu an-nafsu hima ta'atika tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik wa kulla ma fi al-kawni min sana'atik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا معين له ولا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله نبي الكريم.
ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قيل لحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أي شيء أكثر يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. صدق رسول الله. معاشر المسلمون الحاضرون، عندنا اليوم صحيفة من صفحات التاريخ، وكذلك عندنا اليوم ضيف من أضياف المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، له أمور يريد أن يعلمنا وشؤون يريد أن يتبين إلينا. Pamoja nanyi leo Waislamu, tuna kurasa miongoni mwa kurasa za tarikh, za historia. Ajaye mbele yetu atakuwa ni mgeni leo, naye pia ni mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu sisi ni mgeni, bali na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mgeni wake katika wageni waliokuja kwake. Faman hadha ar-rajul au hadha ad-dayf, ni mgeni gani kwani huyu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Miongoni mwa ishara za mwenye imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho, amkirimu mgeni wake. Idha atakum karimu qaumin fakrimuhu, akikujieni anayeheshimiwa anapotoka, mpeni heshima yake. Mgeni wetu wa leo, sitopenda kumwona Muislamu yoyote alhadir aliyehudhuria hapa akawa anasinzia, itakuwa ni kumtovukia adabu mgeni wetu huyu. Ana mambo anataka kutufunza, kwa nini wewe unayasinzilia mambo yake hayo? Chukua kutoka kwake ibra wa mau'izatun baligha. Mgeni ambaye falaqad da'ahu al-Mustafa bida'watan ajiba, ameombewa dua na Mtume, dua ya ajabu sana. Fasma' min du'ai al-Mustafa, sikiliza sasa dua ya Mtume aliyoiomba kumwombea huyu bwana. Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi alayhi min alkhair. E Mwenyezi Mungu, na kuomba mjalie bwana huyu awe na mambo ya miujiza, awe ana alama, ana dalili ambazo akienda mahala akitaka kuzitumia dalili hizo au miujiza hiyo imsaidie pale anapokwenda. Subhanallah, falakad akramahu Allah bidua al-Mustafa wa akramahu Allah biluqiya nabii al-Mustafa. Mungu kamkirimu kwa dua ya Mtume, na amemkirimu bwana huyu Mwenyezi Mungu kwa kumpatanisha au kumuonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idha ahabba Allahu almar'u yufaqihu fi ddin, idha arada Allahu lilmar'i khairan yufaqihu fi ddin. Mungu akimpenda mtu huwa anampeleka katika mambo mazuri yenye kheri, naye anamfukahisha katika dini. Huyu bwana hakuwa mwenye uchu wa haya mambo tunayotaka kwenda kuyazungumza, lakini Allah alishamchagua. Wamal ikhtiyaru illa lillahi, na haukuwa uchaguzi isipokuwa ni wa Allah jalla jalaluhu. Mgeni wetu wa leo kana sharifun min ashrafi alqaum, sayyidun min sadati alqaum, wa kana la yanzilu lahu qidrun an narin Wala yusadu lahu babun amama tariqin yut'imu al-ja'i' wa yu'minu al-khaif wa yujiru al-mustajir wa kana ila dhalika adibun aribun labibun. Mtukufu katika watukufu wa watu, bwana katika mabwana. Subhanallah. Wa wahidan min ashabi almuruati almarmuqin, watu wenye hadhi zao katika nafasi. Innahu ladhu hadhin adhim, tena ana cheo kikubwa mbele ya watu wake. Sifa zake hakiteremki chungu katika jiko. Sifa zake hakuna mwenye kumwekea hijab mbele yake, manake mwenye kumwekea kizuizi mbele yake. Sifa zake anawalisha wenye njaa. Sifa zake anawapa amani wenye hofu. Sifa zake alikuwa ni employer who employs the employees, ni mwajiri mwenye kuajiri watu. Yote hayo ukiacha nyuma yake, alikuwa ni mshairi, alikuwa ni mwandishi mzuri, alikuwa ni hakimu. Idha nataqa yantiqu bihikma, akizungumza mazungumzo yake yanakuwa ni ya hikma. Subhanallah. Yu'ta alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Hikma an taf'alu shay'a alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi, an tudaa shay fi mahalliha, kufanya tendo lifaalo mahala ufaao wakati ufaao, kuweka jambo katika mahala pake. Huyu bwana, hizi ndo zilikuwa sifa zake. Yuqalu lahu Tufailu ibnu Amru ad-Dausi. Mgeni wetu anaitwa Tufail ibnu Amr ad-Dausi, sahibu ahlu Tihama min qabilati ad-Dausi, ni bwana anayetoka katika mji unayoitwa Tehama katika kabila linaloitwa Dausi. Kama vile mtu anatoka Zanzibar, lakini ukimuuliza kabila lake atakwambia Mshirazi. Kwa hiyo na yeye anatoka katika ardhi ya Tehama, na ardhi ya Tehama as-sahlu sahiliyu min jazirati al-arabiyyu au almuhadhi lilbahri al-ahmar, ni sehemu ya kisiwa ambayo imezungukwa na bahari nyekundu, ndio panaitwa Tehama, ndipo anapotokea mgeni wetu wa leo. Ghadara Tufailu min Tihama ila Makkata mubaraka mutawajjihan ilayhi. Huyu bwana tunayemwita Tufail, mgeni wetu wa leo, aliondoka kule nyumbani kwao kidogo, amekusudia kwenda zake Makkata mubaraka liajli al-umra, malengo yake kwenda kufanya ibada ya umra, anakwenda kuwa ni dhaifullah. Walakinna aksu dhalik min adyafi al-asnam, ni katika wageni wa masanamu. Anatoka zao Tehama au anatoka zake Tehama, anakwenda zake kufanya ibada ya umra, lakini kwenda kuyaabudia masanamu pale Makka ambayo yalikuwemo ndani ya Al-Kaaba 360 walikuwa wakiabudia. Tufail ibn Amr ad-Daus. Waraha as-siraa dairatun baina al-Mustafa wa baina kuffaru Makka, akapata kule kuna vita kali inaendelea Tihama. Anatoka Tihama na kuja Makka, anakuta Makka kuna vita vikali vinaendelea baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na makafiri wa Makka. Kullun yuridu an yaktasiba li nafsihi al-ansar wa yajtadhiba lihizbihi al-awana, kila mmoja anapambania nafsi yake kuhakikisha atapata kundi la kumnusuru.
Na latapata kundi la kumsaidia makafiri na Mtume Muhammad. Farasulu salawatullahi wa salamuhu alayhi yad'u lirabbihi wa silahuhu alislam wal iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam vita yake ilikuwa anachokifanya ni kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Makka. Silaha yake kubwa ilikuwa ni imani na haki. Wa kufaru Makka, makafiri wa Makka sasa, yuqawimuna da'watahu an kulli au bikulli wasilatin, walikuwa wakimwekea vizingiti, vidhibiti katika kila kona ya da'wa yake. Yuqawimuna da'watahu wayasudduna an-nasa an kulli wasail, na wanawazuia watu wasimfuate Mtume Muhammad, wanazima dawa yake na wanawazuia watu, ole wenu man yatba'u Muhammada, atakayemfuata Muhammad, lanarjumannahu, tutampiga kwa mawe, lanaktulannahu, tutamuua, lanuqatti'annahu, kisha tutamkata vipande kwa vipande. Ole wenu mumfuate Muhammad. Kwa hiyo watu wanazimwa mapenzi ya kumpenda Mtume, watu wanadhibitiwa njia ya kumfikia Mtume, watu wanawekewa kingo wasione kumwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Warasul salawatullahi wa salamuhu alayhi yastamir an yansh au yastamir fi nashr ad-din, Mtume anaendelea kuilingania, kuieneza dini. Kwa hiyo amekutana na vita. Wawajada Tufailu nafsahu yadkhulu fi hadhihi al-ma'araka bighairi au ala ghairi uhbatin, bighairi istidad. Anajipata Tufail anaingia katika vita hivi vya makafiri na Mtume pasi na maandalizi yoyote aliyoyafanya alipotokea. Yeye ametoka nyumbani kwake, wa huwa yuqaddimu ila baiti llahi alharam ala ghairi gharadin au ala ghairi qasdin, hakuwa mwenye kukusudia kuingia katika hivi vita, lakini anajipata Tufail kashakuwa mmoja miongoni mwa waliokuwa katika vita. Subhanallah. Wakati amefika zake Makka, Tufail ibn Amr ad-Daus, tunaambiwa na muarikhina, wa min huna, na kutokea hapa, kanat litufail ibn Amr ad-Daus maa hadha as-siraa hikayatun la tunsa. Kutokea hapo sasa Tufail anakutana na vita hivyo, habari au inamkuta habari au hekaya ambayo haitosahaulika kamwe kwake. Yaliyomkumba Tufail maisha yake yote hatosahau. Falnastami'u ilaiha fa innaha min gharaibi alqisas. Hebu tusikilize hikaya iliyomkuta Tufail, kwa sababu ni katika hadithi za kustaajabisha sana. Anasema Tufail mwenyewe kutuhadithia habari hii, anasema qadimtu Makkata, niliingia katika mji wa Makka. Fama irraani illa sadatu Quraish, sikukutana na wengine wowote isipokuwa wale mabwana wakubwa wa Kikuraish waheshimiwa katika miji yao, ndio niliokumbana nao kwa mara ya kwanza naingia zangu Makka. Farahabuni ahsana wa akrama tarhib, wakanikaribisha makaribisho mazuri sana. Wa anzaluni fihim a'azza manzilin, na wakaniteremsha kwao katika mashukio yaliyokuwa mazuri mno. Hatta arada alayya zuamai Quraish, wakanijia sasa mabwana wakubwa wa Kiquraish. Faqalu liya, wakaniambia sasa, ya Tufail. Kumbe wanamjua Makuraishi Tufail, wanamwambia ewe Tufail, ya Tufail, ewe Tufail, innaka qad qadimta biladina, Hakika yako umeingia katika mji wetu, umeingia katika mji wetu huu. Wa hadha alladhi yazumu annahu nabii, hapa pana kijana anadai yeye ni mtume. Qad afsada amrana wa shattata qad afsada amrana wa shattata jama'atana wa mazzaka shamlana, kijana huyu kafisidisha amri zetu, mambo yetu yote yamekuwa mbali mbali sasa. Shattata jamaatana, ameuondoa ameukatakata udugu wetu. Wa mazzaka shamlana, na ile nguvu tuliokuwa tunayo yeye ameichukua yote, ameharibu kila kitu. Wallahi innana nakhsha alayka an yahilla bika wa zuamatika fi qaumika ma qad halla bina, tunachokuogopea wewe lisije likakukumba jambo ambalo sisi limetukumba katika mji wetu. Sisi ndio wenyeji hapa, we ni mgeni, unatoka huko kwenu huyajui ya huku. Tunaogopa yasije yakakukumba mambo tunayokumbana nayo sisi. Fala tukallima ar-rajul wala tasma'anna minhu shay'a wala taqrabanna minhu, usimsikilize huyu mtu akikujia, akina anachosema usikiamini na wala usimkaribie. Fa innahu qawlan kasihr, ana maneno kama mchawi vile. Yufarriqu baina al-ab wa waladihi, anamtenganisha baba na mwana, azauju wa zaujati, mume na mke wake, al-ummu wa abi, mama na babake wanatenganishana. Haya ndiyo mambo anayoyafanya huyu kijana. Anasema Tufail ibn Amr ad-Dawsi, fama zalu yaqussuna biya min gharaibi af'alihi wa yukhawifunani ala qaumi min gharaibi akhbarihi hatta azamtu alla aqtariba minhu wala asma'anna minhu wala ukallimanna minhu. Anasema wale mabwana Makuraishi hawakuacha kunitisha, hawakuacha kunitia hofu kumhusu huyu bwana, na wakiendelea kunipa habari zake za ajabu, visa vyake vya vituko, mpaka nikasema ya kwamba sitomkaribia, sitomsogelea, na wala sitosema naye kitu, na wala sitomsikiliza. Anasema Tufail, niliazimia jambo hilo. Kwa kitendo alichokiazimia sasa Tufail anasema falamma ghadautu, nilipofikiwa na siku ya pili, dhahabtu ila almasjidi litawafi bilkaaba, nikatoka kwenda katika msikiti lengo la kufanya tawafu katika ile Alkaaba, watabarruki lilasnami allati kunna nahuju ilaiha wa iyaha nuadhimu, na ili nipate kuyatabarruk masanamu yetu ambayo kwayo tunayahiji ndani yake na kwayo tunayatukuza masanamu hayo. Fahashautu ala udhunayya qutnan, nikachukua mimi pamba. Tufaili anasema nikachukua pamba nikaziingiza katika masikio yangu, lialla an yulamisa qawla Muhammadi, nisije nikaja nikakutana na maneno ya Muhammad. Nikatia pamba katika masikio yangu ili nisije nikasikia chochote kumhusu Muhammad. Nikatoka zangu liajli tawaf, kwa lengo la tawaf. Bainama ana walqa'bata amami, mimi na Alkaaba tunafesiana sasa, mimi niko nyuma, Alkaaba liko mbele yangu. Faraaitu hadha arrajul, nikamwona yule bwana yusalli ghaira salatina wa yataabadu ghaira ibadatina, fasarani manzilatahu wa hazzatni salatahu wa ibadatahu fazayyanat li ainaya. Anasema wakati nasogea vizuri nikamwona yule bwana anasali si katika zile swala tulizozizoea, anafanya ibada si katika zile ibada tulizozizoea. Wallahi akanipumbaza mimi mazingira yake, macho yangu yakaanza kuzainika, yakaanza kupumbazika, ikaniajabisha ibada yake. Wallahi fakuntu au fawajadtu nafsi tadnu minhu shay'an fa shay'a hatta iqtarabtu minhu dhiraa, nikaipata nafsi yangu inamsogelea Muhammad kidogo kidogo mpaka nikajikuta nimeshamfikia kabisa. Faqultu ala nafsi, nikajiambia katika nafsi yangu, Ya Tufail, innaka la rajulun sha'irun, wewe ni mtu mshairi, hakimun adibun aribun labib. In kana ma jaa bihi Muhammadun kadhib fala tusaddiquhu wa in kana sadiq fatusaddiquhu. Ikiwa alichokuja nacho Muhammad ni cha kweli, kiamini. Kama ni cha uongo, acha kukiamini, kwa sababu wewe ni mtu mshairi, unajua maneno na unajua ukweli wa mambo na uongo wa mambo, unafahamu. Usiache kwenda kumsikiliza Muhammad. Anasema nikajipata zile pamba nazitoa katika masikio yangu, falamisa min maqali au min maqalihi, nikasikia maneno yake, wa aballah alla asmaa minhu fa ahsana qawlan hasana, nikasikia maneno kutoka kwake, maneno matamu mno, yakanifanya nisogee zaidi kwake. Nikamwona Muhammad amemaliza shughuli yake aliyokuwa anaifanya mbele ya Al-Kaaba, anaelekea katika nyumba yake. Fakuntu amshi min waraihi, anasema Tufaili, nikawa natembea nyuma yake, hatta dakhala Muhammad darahu, mpaka Muhammad ameingia nyumbani kwake, wa adkhulu ma'a, na mimi nikajikuta naingia ndani mwake. Falamma raani Muhammada, Mtume akitizama ananiona mimi mgeni kwake, katika macho yake hakuwahi kuniona. Faqala liya man ant, Mtume akasema kuniambia wewe nani? Faqultu lahu, nikamwambia ya Muhammad, inna haulai qurashi, hawa Makuraish. Falaqad qala liya fika kadha wa kadha wa kadha, Makuraishi wameniambia maneno kukuhusu wewe, kuhusu lile na hili huku, na wameniambia maneno mbalimbali. Fa'rid alayya umuraka hatta usaddiquka am ukadhibuka, hebu niletee mimi maneno yako au nionyeshe mimi ulicholetwa nacho, ili nione na kuamini au sikuamini. Fa'arada al-Mustafa alayhi min umurihi, Mtume akamwonyesha mambo yake. Faqaraa lahu wa indaidhin tatajalla lada abqariyati al-imam al-Mustafa Muhammad sayyid al-umma al-bashari, faqaraa lahu wa qala a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Isma'ni bimarratan ukhra, isma'ni bimarratan ukhra ya habibi al-Mustafa. Alipomaliza Mtume kumsomea qiraa kile, akasema nashuhudia ya kwamba Allah ni mmoja na we Muhammad ni mtume wake. Ana Tufail min ardhi Tihama, mimi naitwa Tufail kutoka katika ardhi ya Tihama, qabilatu Dausi, tena ninalotoka katika kabila la Dausi. Jitu huna, nimekuja hapa kaili ataamara bilkaaba, ili nipate kufanya umra katika ile Alkaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam fa'allamahu kaifa yuammir, akamfundisha namna gani ya kufanya umra, wa manasiki al-umrata wal hajj, akamfundisha ibada za umra na hajj. Akamwambia Waislamu wanatakiwa kufanya ibada hizi katika namna hii na makafiri wanafanya katika namna hii, ghairu sahih wasahihu hadha ad-dalil, usahihi wake dalili yake ni hii hapa. Mtume akamfundisha vizuri. Baada ya kumaliza tawafu zake, fama makatha kathiran, hakukaa kwa muda mrefu. Faqala ya Rasulullah, akamwambia ewe mtume wa Allah, inni raji'un ila baiti al-yawm, leo mimi nataka kurudi kwa watu wangu. Wa idha raja'tu huna, na pindi nitakapofika huko, uridu an ad'u an-nas ila ibadati llahi min ibadin min ibad, nataka niwaite watu kutoka katika ibada ya kuabudia watu kwenda katika ibada ya Rabbul Ibad.
Min ibadi alibad ila ibadi rabbil ibad, watoke kutoka katika ibada ya kuabudia waja waende katika ibada ya kuabudia Allah jalla jalal. Walakinna ahlu dawsiyu qulubuhum akinna wa kufruhum shadida, lakini watu wa nyumbani kwetu sisi Muhammad, nyoyo zao ni ngumu sana na wana ukafiri mkubwa mno. Ya Rasulullah, udu Allah liya, muombe Mwenyezi Mungu chochote kwa ajili yangu mimi. Mtume akainua mikono yake akasema, Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min alkhair. E Mwenyezi Mungu, mjalie bwana huyo awe na miujiza itakayomsaidia katika kheri alizozinuia. Farajaa Tufailu ila baitihi, Tufaili akarudi nyumbani kwake. Bainama huwa fi tariqihi ila baiti au ila qabilati Dausi, wakati yunjiani anakwenda nyumbani kwao sasa. Fajaala Allahu ayatan baina wasati wajhihi, Mwenyezi Mungu akajalia ule muujiza ukatoka katikati ya uso wake hapa katika paji la kila uso pakawa panawaka mwangaza mkali mno. Faajiba Tufail, akapata ajabu kuiona ile nuru kutoka katikati ya upaji la kila uso. Faqala ya Rab, akasema ewe Mola wangu, badilhu, ibadilishe, min ghairi makanin ghaira min, isiyokuwa sehemu hii, iweke sehemu nyingine, hii nuru isikae hapa. Lianna ahli dausi, kwa sababu watu wa Dausi, idha raaitumuni kadhalik, watakaponiona mimi katika hali kama hii, sayaquluna liya, wataniambia mimi, falaqad la'anathu almalaika wal asnama min jawfi alkaaba, huyu amelaaniwa na malaika na masanamu waliomo ndani ya Al-Kaaba. Naomba Mwenyezi Mungu uibadilishe, iondoke sehemu hii ikae sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu akaibadilisha nuru ile ikaja mpaka katika macho yake pembezoni mwake, kawa macho yanatoa mwangaza mkali mno. Tufail ibn Amr ad-Dausi, watu wa kabila wakimuona wanapata ajabu kweli kweli kumuona Tufaili anatoka miangaza mikali mno. Akifika nyumbani kwake, baba yake anakuwa ni mtu wa mwanzo kumwona mtoto wake, anamwangalia vizuri, anamwambia ya abi, ewe baba, qabla maqalik, kabla hujasema chochote, lastu minka, lastu minka walasta minni, wewe si mimi tena na mimi si wewe tena. Farraq au farriq baini wa bainaka alislam, Uislamu umeshatutenganisha, wewe ni mwingine na mimi ni mwingine. Sasa akamwambia ya bunayya, dini dinuk, dini yako dini yangu. Akamwambia idhhab waghtasili, nenda kakoge baba, thumma atini, kisha njoo hapa. Baba akaenda kakoga, kisha akaja kwa mtoto wake akamwambia laqin shahadatain, sema shahadatain, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Fa aslama abihi baina yadayhi, babake akaslimu. Kisha anamuona mke wake, mke naye anaajabika, akamwambia qabla maqalatik, kabla hujasema chochote, lasti mink, lastu minki wa lasti minni, wewe si mimi tena na mimi si wewe tena. Farriq baini wa bainaki alislam, Uislamu umeshatutenganisha. Mke akasema dinuka dini, dini yako ndo dini yangu mume wangu. Mume akamwambia ightasili wadhhabi hunak, nenda kule kakoge. Ightasili min warai dhi shara, nenda kakoge nyuma ya lile sanamu linaloitwa dhi shara. Yule mwanamke akashtuka, akamwambia ala takhafu sibyata shay'an ilayya min dhi shara, hutaki, huogopi wewe mimi kuja kunisibu chochote katika lile sanamu Mungu wetu dhi shara? Akamwambia wali dhi shara wallahi adhmanu laki alla yaf'ala biki shay'un dhi shara, nenda kakoge na kudhaminia lile sanamu halitakugusa hata kwa chochote, nenda kakoge kule kule. Binti akaenda akakoga, akarudi akaslimu mbele yake. Tufaili ametoka akaenda kwa watu wake nje kuwalingania. Wallahi falaqad abta'u jamia, wote walimpinga, illa ghulamat ad-Dausi, isipokuwa kijana wa Kidausi Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi mashhur Abu Huraira, ndiye aliyemwamini siku hiyo, akampeleka kwa Mtume, akatoa shahada Abu Huraira kwa Mtume. Mtume akainua dua mikono yake kuwaombea watu wa Dausi Waislamu, akasema Allahumma ihdi Dausan, Allahumma ihdi Dausan, Allahumma ihdi Dausan, Allah waongoze watu wa Dausi. Wallahi, kwa mikono ya Tufail pamoja na Abu Huraira, watu wa Dausi mji mzima takriban nyumba 80 wote walislimu katika mikono ya watu hawa wawili. Je, Watu wangapi wameslimu kwa mikono yako Muislamu wewe? Huyu Tufail anatuonyesha mambo makubwa aliyoyafanya katika umri wake na uhai wake wa kuhakikisha nafsi nyingine zinaupata Uislamu kama alivyopata yeye. Na wewe nafsi yako inafanya nini kuwasababishia wasiokuwa Waislamu kuslimu, na wenye Uislamu wasiojua thamani ya Uislamu kuona thamani ya Uislamu kupitia wewe? Umefanya kazi gani mpaka sasa ambapo hiyo kazi itakwenda kukutetea kwa Allah Jalla Jalalu? Kazi na suala litakuwa juu yako. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirina wa najat at-taibin. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله رضا لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما خاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العسل أريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبي الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات، إنك سميع مجيب الدعوات. إنا نسألك إليك يا ربنا، نسألك إليك يا ربنا، نسألك إليك يا ربنا أن تغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله يسمع ما تسمعون وأقيموا الصلاة.
الله أكبر.